Majamaa, mimi naomba Kenya, kila mtu ni mkora, kila mtu ni mgondi kivyake. Wacha sasa niwapeleke na rada. Kuna man fulani anajulikana kama Patrick Matasi. Huyu jamaa amechezea mpaka Harambee Stars. Yaani ni international player wetu wewe jua. Amepiga pale Police, amepiga pale FC, amepiga pale Posta. Yaani huyu jamaa amepiga piga matimu. Wewe sasa jua huyu man kuna video yake jana imetrend huko online. Venye huyu man anapiga shughuli nini? Match fixing. Ndio maana sikuwa naelewa. Pale Harambee majamaa, huyu jamaa alikuwa anafungua bao ingine ya ufala. Manze mmekaza tanye hivi kidogo kidogo jamaa anaachilia bao. Hadi akiwa pale Police FC alikuwa anafungua mabao zingine abulanda. Mimi nakwambia Patrick Matasi kama ndio mboka alikuwa anapiga au jamaa anafaa kwa sasa amejenga keja moja ya kimataifa. Jujuni Bulanda, huwezi kuona pia na watu hivyo. Hawezi kuona pia na watu hivyo. Yaani kwa grao uko na maplayer karibu 18 wamekaa kujitolea yani. Wenye wanacheza ni 11 11. So kwa timu yako wenye wanacheza ni watu 10 wamejitolea. Alafu kumbe kuna mtu mjamu anataka tu kusabotage hiyo training hao jasa wamefanya. Matasi na haiwezi. Ina haiwezi Bulanda. Lakini sasa unajua pia hatuwezi tukalaumu pia Matasi sana. Hii kitu pia inafaa kama hapo kwa federation na kwa hizi maclubs. Hizi federation na club inafaa aje wachezaji wanalipwa vizuri. Alafu kefwa mnafaa mnaangalia pia welfare ya wachezaji. Bure. Hivyo ndio wachezaji watakuwa wanafanya. Watakuwa na bet mpaka Yesu arudi. Watabet mpaka Yesu arudi. Mimi nakwambia, lakini Matasi, mimi na ndio maana zile ball kunafungwa, siko kama mimi. Mimi nilianza kukupiga vita kitambo sana. Juu zile ball kunafungwa pale tukiwa Harambee, hazikuwa zina make sense. Wewe unangoja tu mpaka dakika ya 80 ndio unaachilia bao. We pia wewe, we Bulanda.